Tuangalie sasa kurasa mbalimbali za magazeti tuone nini ambacho kimeandikwa leo.
Karibu.
Tuanze na gazeti la Mwananchi, kuinua uwezo wa vijana, marais wa Afrika wakuna vichwa, wakutana kuweka mikakati kuwezesha kushiriki vema katika ukuzaji wa uchumi wa nchi zao. Rais Samia asema Afrika haiwezi kujikomboa kama haitawekeza kwenye rasilimali watu. Katika mkutano ambao umefanyika jana umekutanisha wakuu wa nchi mbalimbali barani Afrika. Andry Rajoelina yuko hapo, rais wa Madagascar, Philip Nyusi, rais wa Msumbiji, Maada Bio, Rais Ruto, Rais Samia na viongozi wengine mbalimbali wa Afrika. Hoja za tikisa kesi ya uwekezaji wa bandari. Bado swala la bandari la moto. Koti ya amuru nyumba iuzwe kulipa mahari. Hatari.
Imekuwaje?
Mahakama imeamuru nyumba iuzwe, mahari yalipwe. Si imekuwaje? Stori yake iko hapo. Lakini maumivu, viwango vipya kodi ya majengo yaanza, lakini nyongeza ya mshahara kuanza mwezi ujao. Maanake watu walikuwa wanasubiri bwana, wamekaa mkao wa kula eh?
Mwaka wa fedha huu mwezi wa 7.
Sasa unajua leo tarehe 27 mishahara ishaanza kutoka. Kwa hiyo watu hola. Sema bana vipi tena? Ndio pale amezungumza rais wa TUCTA, sema labda huenda mwezi ujao mambo yakaanza kuwa vizuri. Kwa hiyo yeye ametoa wito kwa mifumo hiyo iwekwe sawa. Hawa ndio mabilionea 10 wa soko la hisa la Dar es Salaam, utawafahamu, lakini pia huenda ikakuvutia pia na wewe kuwekeza kwenye soko la hisa ili basi uweze kuwa bilionea. Sawa, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa mwingine tuone kuna nini baada ya Mwananchi. Nipashe.
Nipashe, ukimya nyongeza ya mishahara wa ng'ata. TUCTA yasema wafanyakazi hawajaona jambo lao. Serikali ya ahidi, na ndio hilo ambalo kiongozi wa TUCTA ameelezea. Haya, bila shaka utasubiri tena mwezi ujao. Ruto akubali kukutana na Odinga ni taarifa nyingine ambayo utaipata hapo katika gazeti la Nipashe, akiteta jambo na Rais Samia. Samia aipa Afrika angalizo ongezeko la vijana bila ajira na kasi ya kuzaana, ikieleza hivyo ikiwa idadi ya watu najua ikiendelea kukua kwa kasi. Sasa rasilimali ndio hizi hizi ambazo tunapaswa kugawana. Nini kifanyike?
Naam.
Ni miongoni mwa yale ambayo yamejadiliwa katika mkutano huo uliokutanisha viongozi mbalimbali wa Afrika. Kesi kina Mdee ya kwama kortini, vigogo Chadema waitwa korti kuu. TRA yatangaza ongezeko tozo malipo kodi ya majengo kupitia mita za luku, na kumekuwa na ongezeko kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mamlaka ya mapato TRA.
Sawa, hilo ni gazeti la Nipashe. Tugeukie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini. Habari Leo, Samia atoa somo Afrika, ahimiza Afrika ijikomboe kiuchumi, abainisha rasilimali watu haina mbadala. Kodi ya majengo nchini ya panda. Taarifa nyingine pia iko hapo. Chongolo asema suala la bandari ni vita ya uchumi. Wakili apangua hoja za wanaopinga uwekezaji wa bandari. Watu wawili wafa ajalini, wawili wauawa shambani. Matengenezo treni 10 za SGR yazidi kunoga. Benki ya Dunia yashauri idadi ya watu inufaishe kiuchumi. Idadi ya watu inaongezeka, lakini je, ni soko ama ni kikwazo cha kiuchumi? Labda swali hili wanaweza wakatujibu wenzetu Nigeria ambao ndio wanaongoza kwa idadi ya watu Afrika, Ethiopia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadhi ya nchi, hata Tanzania pia ni miongoni mwa nchi ambazo zina idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo sasa tunaangalia idadi kubwa inawezaje kutumika kwa manufaa ya kiuchumi. Habari Leo hiyo, na sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Majira, Samia ayapa mbinu mataifa ya Afrika ni namna ya kujenga mustakabali mwema wa Afrika. Ataja maeneo ya kusaidia kuboresha rasilimali watu Afrika. Marais 6 wa Afrika wanogesha mkutano ni miongoni mwa yale ambayo utayapata hapo, wale ambao wamepata kuhudhuria katika mkutano huo. Uzalendo wa Mwalimu Nyerere na Musuguri wa Mkuna Kinana, basi la Saratoga la ua usiku wa manane Kibaha. Bilioni 4.67 zalipa fidia mwingiliano binadamu na wanyamapori.
Benki ya Dunia yaridhishwa na mageuzi katika sekta ya elimu nchini. Ghana yasema bunge laondoa hukumu ya kifo, na hapo nasema zijue sababu viongozi kukacha mkutano wa Chadema. Dr. Slaa.
Haya, taarifa hiyo kubwa hapo ni Tanzania kupokea ugeni wa marais sita ama marais sita kukutana kwa wakati mmoja: Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, Rais Ruto wa Kenya, Rais Rajoelina wa Madagascar, Rais Nyusi wa Msumbiji, Rais Lazarus Chakwera wa Malawi na Rais Maada Bio wa Sierra Leone. Na mambo yamekuwa mazuri kweli kweli, na hivi sasa pia imekuwa fursa kwa Tanzania kupokea huo ugeni mkubwa. Mambo yamekuwa vizuri hasa pia kwa wafanyabiashara, wamiliki wa mahoteli, najua pia mambo hivi sasa yako vizuri. Naam, yako mengi na hayo ni yale ambayo yamejiri katika kurasa za mbele za magazeti ya leo.